Huyu ni mama,
Mm.
mke, pengine na bibi pia.
Mm. Ni bibi wa wangapi?
Ni bibi.
Sijui sita, nadhani sita ya.
Oh, wajukuu sita. Hongera sana.
Mm.
Unatimizaje sasa majukumu yako ya familia na majukumu ya makamu wa rais ambao ni cheo kikubwa Tanzania?
Mm. Mm. Ni kusaidiana. Familia zetu za Kiafrika, si unajua tunavyoishi. Kama una majukumu, dada mkubwa atakusaidia, mdogo wako atakuja akusaidie, mwingine mtoto wa shangazi atakusaidia hili. Kwa hiyo wakijua kwamba wewe una majukumu ya kwenda huku, wenyewe wanashika mengine. Lakini pia ni kujipangia na muda pia.
Yeah.
Kujipangia na muda kwa sababu watoto seme sasa hivi watoto kila mtu yuko na lake, lakini wajukuu wangependa kucheza na bibi. Kwa hiyo lazima ujipangie muda wa kucheza na wajukuu. Uwe na muda wa kazi, uwe muda wa kukaa na baba, lakini uwe na muda wa wajukuu. Kwa sasa hivi matatu hayo ndio muhimu. Watoto kila mtu ameshika la kwake, kwa hiyo hawanimisi sana wala siwamisi sana wajukuu.
Una miss wajukuu. Okay.
Wajukuu.
Ukitoka kazini hivyo na ukimbilia bibi bibi bibi, unachukulia pipi nini?
Kabisa. Na wanakuchangamka, wanakutoa yale
Mawazo.
mawazo au yale wanasema misongo ya mawazo ambayo umeyapata kazini.
Makwazo, misongo ya mawazo.
Au ukifika basi unacheza cheza nao, wanakusaidia kurefresh akili.
Okay. Mimi nilipokuwa mdogo niliishi na bibi yangu.
Mm. Mm.
Nilikuwa napenda sana chakula anachopika.
Mm-hmm.
Na hata kwenye imani yangu yale alinifundisha sana.
Mm.
Wewe unafanya hivyo vitu wakati una nafasi hii, unawapikia wajukuu wako, unakaa jikoni.
Natamani wajukuu wangu wangekuja miaka 10 nyuma ningewapikia. Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi nikisogea tu jikoni naambiwa mama rudi. Kuna watu wanafanya hiyo kazi, yani maalum kiserikali. Kwa hiyo sisogei jikoni sasa hivi. Lakini matayarisho madogo madogo, anataka juisi, anataka nini, naweza nikawafanyia. Lakini kuingia na kupika sasa hivi. Lakini wangekuja miaka 10 nyuma ningewapikia na wangependa sana chakula changu kama wanavyopenda ulivyopenda cha bibi yako.
Una miss kupika?
Of course, kama mwanamke unamisi, yes. Unatamani siku moja uingie jikoni, pangie baba akumbuke. Unatamani.
Unapenda kupika chakula gani?
Sisi kwetu chakula cha kienyeji ambacho nakipenda sana, makopa. Unajua makopa?
Hapana, sijui.
Unajua makopa?
Nasikia tu. Ukiniambia Zanzibar mimi najua urojo.
Muhogo unakaushwa. Muhogo unakaushwa kwa staili yake, lakini halafu ndio unakuja kupikwa. Inakuwa chakula kizuri sana. Lakini vinginevyo watoto wanapenda sana pilau, na mimi naweza kupika pilau vizuri sana.